Amka!
Naomba
Hivi wewe unanichukuliaje mimi? Unanichukuliaje? Wewe unanionaje mimi? Amka. Amka ni wewe bado. Hivi wewe kunichiti mimi wewe?
basi, nisamehe mke wangu, basi.
Wewe kunichiti wewe? Mimi nitakuua wewe mimi. Nitakuua. Eh. Pita sasa. Twende mjumbe ndo nchi. Wewe. Wewe. Unanyoka nini? Unanyoka nini? Twende. Wewe unaua.
Mkataa Pema oye! Mkataa Pema oye! Mkataa Pema oye! Na mimi ndo mjumbe wenu. Nashukuru sana kwa kunichagua mimi kuwa mjumbe wenu wa kijiji cha Mkataa Pema. Lakini pia msisahau ya kwamba kipindi cha nyuma niliona ya kuwa kesi nyingi zinazotokea zinapelekwa kwenye ofisi za kijiji, zinapelekwa kwenye kituo cha polisi kwa sababu hapakuwa na msimamo kamili. Sasa kesi zenu zikipatikana zinaletwa kwa mjumbe. Mkataa Pema oye! Mkataa Pema oye! Niwaambia kitu kimoja, mmepata mjumbe aliye sahihi. Mnalijua hilo? Mnalijua eh? Mmepata mjumbe aliye sahihi, mtapata matunda yaliyo bora. Sasa nimeona kuna kesi ndogo ndogo zinasumbua, mmeelewa vizuri eh? Lakini mimi kwa vile mjumbe wenu niko sawa, nitazitatua kesi zenu. Mnaelewa wananchi wangu? Mnaelewa? Mjumbe, mjumbe, mjumbe. Lakini mnapopata kesi zenu za kupeleka kwa mjumbe, msisahau bwana kwamba mkono mtupu, mkono mtupu. Ukija bila chochote tutaelewana vibaya vibaya. Wewe kijana, mimi sina mshahara, ujue kabisa mimi nitakuwa kwa mjumbe, lakini mimi nataka familia yangu mkono uende kinywani bwana. Unaelewa vizuri kijana? Eh? Unaelewa vizuri eh? Inabidi mimi nipate chochote. Unaelewa vizuri mjumbe? Yale matatizo madogo madogo ambayo nimeyaona nimeanza kuyatatua. Mnanipata vizuri jamani? Sasa nashukuru sana wananchi wangu wa kijiji cha Mkataa Pema, na kuanzia sasa nawafungia kikao. Yeyote yule mwenye kesi aje kwa mjumbe. Piga makofi. Mke wangu, mke wangu, hem, njoo kidogo tuongee.
Mademe yangu. Nakuja.
Haya, habari za hapa?
Nzuri, vipi huko tokako?
Aisee, tokako huko bwana wa salama, ila jua linawaka.
Ndio. Kwa kweli jua kali sana.
Ah, jua linawaka bwana mke wangu. Unaliona?
Sana.
Jua linawaka. Kunavyokucha hivyo ndivyo inavyokuwa. Mtaa umepoa, unauona mke wangu?
Kwa kweli mtaa umepoa. Kama hamna watu, kweli mtaa umepoa.
Mtaa umepoa. Mtaa umepoa yani kama mkojo wa ngedere.
Kweli.
Yaani hakuna hata ile kusema kwamba pale kwa mjumbe bwana kuna mtu kakamatwa kaiba. Imekuwa hivi na hivi, hakuna, kumepoa kabisa. Nataka kwa mjumbe kuchangamke. Kunapokucha asubuhi bwana, mjumbe, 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 amka bwana, amka. Vipi? Kuna huyu kaiba bwana. Huyu kachukua nguo za huyu bwana, huyu kaiba miogo, huyu kachukua mayai, huyu kaiba kuku. Hey, mjumbe unachangamka pale, unaamka bwana, kuna nini? Hey, bwana unapata chochote mjumbe. Unaelewa mke wangu? Lakini hakuna, kumepoa, kumepoa. Sio ni hata faida ya kuwa mjumbe. Yaani mpaka sasa imefika wakati panya zinanihama humu ndani, zinakimbilia huko porini. Ndani hakuna chakula. Na bila chakula huwezi kwenda chooni. Kwa hiyo hapa nimeona ili mtaa uchangamke, lazima nifanye kitu mjumbe. Umeelewa mke wangu? Hii inaitwa mjumbe pambe. Hii mjumbe pambe. Waswahili wanasema mkono tupu haulambwi. Sasa mjumbe nitakuwaje na mkono tupu?
Kweli.
Mimi ni mjumbe, lazima niuchangamshe mji wangu uchangamke. Kwa hiyo hapa kuna kitu lazima nifanye mke wangu.
Kweli.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mke wangu nitafanya kitu. Kuna chochote ndani?
Hapana, nataka nianze kuandaa.
Andaandaa basi, maana najisikia njaa kidogo. Haya.
Mimi nipo ndani.
Haya mke wangu.
Mume wangu umerudi?
Hebu weka begi huko. Ile nguo ya nani?
Mume wangu mimi sijui.
Hujui na nguo imeanikwa nyumbani kwako?
Mume wangu mimi sijui, huenda majirani hata mimi mwenyewe sijui, labda majirani wamekuja kuanika.
Nguo ya nani ile? Njoo uangalie hapa. Ah, amka, amka, amka twende kwa mjumbe. Nguo imeanikwa nyumbani kwangu. Kwa hiyo mimi nilivyoondoka ukaanza kunichiti, si ndio?
Huenda majirani wamekuja kuanika.
Eh? Nakwambiaje hapa sasa hivi kwa mjumbe. Kwa mjumbe sasa hivi. Saliti. Mjumbe. Hodi mjumbe. Mjumbe! Bwana samani. Samani mjumbe.
Kijana, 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 kijana unataka kuniua kijana.
Bwana mjumbe samani.
Moyo wangu kwa.
Amna, naomba ukae chini.
Moyo wangu kwa.
Samani mjumbe, naomba ukae.
Moyo wangu.
Kaa hapa.
Huko unadunda huko.
Bwana mjumbe.
Ngoja kwanza. Habari zenu.
Tulia wewe. Tulia wewe.
Tulia huko kwa mjumbe. Tulieni mko kwa mjumbe. Wewe tulia jamaa, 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 jamaa.
Sawa, samani.
Mko kwa mjumbe. Kuna shida gani kwanza? Mbona mnapigana mniambii shida?
Mjumbe, mimi hapa katikati sikuwepo.
Ndio.
Nikaa nipo huko nafanya shughuli zangu.
Shughuli zako sawa?
Leo ndo nimerudi hapa kijijini.
Ndio.
Sasa hivi hapa ndo nimefika. Nakuja nakuta kuna nguo za mwanaume mwingine zimeanikwa nyumbani kwangu.
Ndio. Maskini.
Pale pale nyumbani tena nguo za ndani boxer zimeanikwa za mwanaume mwingine, na maana alikuwa ananisaliti.
Huyu mume wako anachoongea yuko sahihi?
Hapana mjumbe.
We, usimpige, acha ongea, usimpige, usimpige. Hebu sikiliza, usimpige. Usimpige kijana. Nitakuandikia karatasi ya uhalifu sasa.
Ongea nini?
Tulia, tulia. Sasa kumeanza kuchangamka. Tulieni kwanza. Unasikia? Tulia. Hebu ngoja, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Mama sikiliza, mwachie, mwachie. Sasa mimi naona hapa, hebu njoo, njoo, njoo hapa, njoo. Njoo. Naona hapa kuna kitu kinaweza kuharibika. Mama tulie, tulie. Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Hebu ngoja. Wewe unasema umekuta kaandika boxer nje kwake ambazo za mwanaume mwingine.
Boxer za mwanaume mwingine zimeanikwaje pale nyumbani kwangu?
Mama, naombeni msikilize.
Ananisaliti.
Mama, huyu mwanaume anachoongea yuko sahihi.
Sio kweli mjumbe.
Shida nini hapa? Hebu niambieni, kuna kitu ambacho kinaonekana hakiko sawa.
Nimeshampiga sana huyu.
Sasa nisikilizeni kitu kimoja. Hapo mmefika kwa Mungu. Kwanza naombeni shusheni pressure. Unasikia? Shusheni nini? Shusheni pressure maana kumesha kucha tayari. Unasikia? Shusheni pressure. Mama naomba acha kulia, nyamaza huko kwa Mungu. Huko mikono salama, sawa? Huko mikono salama kabisa, usiwe na wasiwasi. Sasa ndugu yangu, wewe lengo lako nini mpaka kuja hapo kwa mjumbe?
Nataka kuachana na huyu mwanamke.
Unataka kuachana na huyu mwanamke? Unataka kumwacha kabisa?
Kabisa, kwa sababu ananisaliti.
No, boxer sio za kwetu.
Kwa hiyo hujaja nishauri.
Mjumbe, boxer sijui mimi mwenyewe zimekujaje pale kwenye kamba. Sijaanika mimi hapa. Mimi sijui zilikotoka.
Kumesha kucha, kumesha changamka tayari. Sasa ndio.
Mjumbe, sikiliza, huyu mwanamke bana.
Usimpige, acha tulia, tulia kijana. Utavunja sheria, utavunja. Nimekuuliza swali, umekuja kwa njia gani unasema unataka kumwacha, si ndio hivyo?
Kwa nini adanganye? Kwa nini adanganye?
Sasa unataka talaka au unataka kuendelea kumpiga?
Ah, nataka mimi niachane na huyu mwanamke bana.
Unataka uachane naye?
Eh.
Sawa. Sasa naomba unisikilize. Mama unasikia? Sikia, sogea hapo, sogea hapo, usikae mbali, sogea. Sogea hapo. Sasa naomba unisikilize. Naomba kwanza uende nyumbani. Nilikuwa naongea na wewe. Haya. Sasa ndugu yangu, kaa chini. Sasa naomba unisikilize. Unasikia? Hii ndoa yako imeshakuwa ndoa ya hatari. Unachokijua wewe mtagawana mali wewe.
Eh?
Mtagawana mali. Kwa sababu si mnaachana na anayemwacha ni wewe.
Ah.
Unanisikia? Sasa kijana, naomba unisikize mimi hapa, sawa? Wewe umemleta hapa mke wako kwa kosa la kwamba akaanika nguo nje, si ndio hivyo? Inatakiwa tulimalize, sio mwachane, lakini kwa vile sasa umetaka kumwacha, inabidi unisikilize mimi. Kwa sababu hapa ana sheria, nyinyi mgawane mali. Sasa kama unataka zile mali msigawane, ubaki nazo. Unanisikia? Lazima hapa ulete chochote.
Ndio mjumbe, unataka shilingi ngapi?
Sikiliza. Mali zako zile ni nyingi sana, mimi nazijua. Una mihogo kule shambani najua. Umeona? Una vitu vingi sana pale nyumbani. Ila sasa usipoangalia mtagawana pasu pasu. Sasa mimi hapa ninachokifanya nalinda mali zako. Sawa? Una shilingi ngapi?
Mjumbe, mimi hapa na pesa kidogo. Sawa.
Una shilingi ngapi? Nataka nikusaidie. Maski 5,000.
Mjumbe, hiyo inakutosha. Hiyo inakutosha bana mjumbe, na wewe. Hebu nisaidie bana kwa hilo. Sawa.
Yaani nalinda mali zako kwa 5,000.
Naomba unisaidie kwa hilo mjumbe. Bana bado mambo bado.
Sasa nisikilize, sasa nisikilize. Cha kufanya hapa. Wewe nenda nyumbani.
Nyumbani.
Nenda nyumbani. Mimi sasa nitamuita mke wako kwa muda mwingine. Nitajua namna ya kufanya hili swala ili mwachane bila kugawana mali. Sawa?
Sawa.
Sawa kijana. Haya, usimpige lakini.
Nitashukuru sana. Ah, sitompiga mjumbe, nimekuelewa.
Wewe niachie mimi. Haya, karibu tena.
Haya, sawa.
Haya haya.
Haya, asante.
Karibu kwa mjumbe bwana.
Haya, sawa.
Bado hamjasema mpaka mseme. Haya ndo mambo sasa. Mtaa unapoa poa, hampigani, hamfanyeje. Inabidi mjumbe nifanye kitu bwana. Mjumbe takaje sasa hapa nakula. Nakunywa, panya wameanza kurudi ndani tayari.
Mjumbe, mimi nimekuja hapa.
Ndio.
Kuna jirani yangu, nimetoka kwenye mishe zangu huko nimekuta anafagia. Nimeingia ndani kutoka nikakuta kamwaga matakataka yake mlangoni kwangu. Ni haki hiyo?
Kamwaga takataka mlangoni kwako.
Sasa hapa tunaongelea nini?
Sasa naomba unisikize mama, unasikia? Yaani nasema hivi, si nikwambia mkangu mtaa utaanza kuchangamka. Sasa mtaa umeanza kuchangamka, kumekucha sasa. Sasa naomba unisikize mama. Umeleta kesi yako kwa mjumbe nikusaidie, si ndio?
Ndio.
Na mimi hili swala mimi nitalivalia njuga. Mimi ndo mjumbe wa mtaa wenu. Kama ndo mjumbe lazima nikusikilize. Sasa unajua kabisa kwamba mjumbe sina mshahara. Lazima uje na kitu kidogo, mkono mtupu ulambwi bwana. Umekuja kujaje sasa?
Mjumbe, shilingi ngapi?
5,000.
Na hii sasa wala kusitimize jambo langu.
5,000. Haina shida, wewe nenda, mimi nitakupa mrejesho.
Haya.
Mimi nitampigia simu atakuja, nitakupa mrejesho.
Hodi. Kwenye nyumba.
Karibu.
Asante.
Karibu sana. Ah, mama huyo, karibu. Karibu. Karibu sana. Karibu, karibu, karibu ukae. Karibu. Kwema. Karibu ukae. Karibu sana.
Nimekuja, nilipata taarifa yako kwamba unanihitaji. Nilipata simu yako, kwa hiyo nimekuja kusikiliza mjumbe.
Oh. Ah. Ndio nikupigia simu, nimesahau bwana, na mambo mengi kweli yani. Ah, hapa kuna swali lako la wewe kujibu. Kuna mashtaka yako na maanisha yako hapa.
Mashtaka gani?
Kuna mtu kaja kushtaki kuwa wewe umefagia takataka nje kwako na kwenda kumwaga mlangoni kwake.
Ndio yule dada ambaye amelalamikia sana kule nyumbani, ameniambia kwamba eti sijui nimezoa matakataka nimemwekea kwenye nyumba yake. Hivi mjumbe, mimi naweza nikafanya hivyo kweli? Hapana. Mimi nimefagia uwanja, nimeingia ndani kuchukua la kuzolea, natoka nje nakuta uchafu hakuna. Alafu yeye anakuja anawaka, ananiambia mimi nimemzolea matakataka nimemwekea mlangoni. Kanitolea sana maneno ya kashfa, lakini mimi nikamwacha. Lakini nashangaa yeye ndo ametoka huku amekuja hapa eti anawashtaki. Kweli mjumbe?
Naomba unisikilize. Yule mama kaja hapa yuko hai hai. Unanisikia vizuri? Yuko hai hai, yani yuko juu juu, inaonekana kama vile ni mtu mwenye hasira sana juu yako, unanisikia?
Ndio. Ndio.
Akasema kuna mtoto kafagia uwanja. Na wakati anafagia zile takataka mimi nimeziona. Na baada ya kufagia zile takataka ambazo niliziona uwanjani kwake nimezikuta mlangoni kwangu. Amezimwaga mjumbe. Mjumbe, hii ni salama? Hii sio sawa kabisa mjumbe. Sasa mimi kama mjumbe nikaona hii sio sawa, nikakupigia simu wewe uje ili uje uniambie kwa nini umefanya kitu kama hicho. Kabisa huyu mama alikuja kushtaki, mimi na uhakika naye. Kwa nini hajagi siku zote? Kwa nini aje? Kwa nini ashtaki na kati siku zote hajagi? Inaonekana kwa tatizo leo unanificha, lakini lipo. Huyu mama kweli matakataka amemwaga mlangoni kwake. Sasa naomba unisikilize, mimi ndo mjumbe na kesi yako tayari iko mbele hapa napoongea. Imebaki nipige tu simu hiyo moja tu. Wanakuja viongozi huko, migambo inakuja kutoka ngazi ya juu, wanakuja kukamata wewe. Unaenda nakwambia tunakusahau. Na hapo ndipo utakapoenda kujibu huko utapotea, nakwambia hatutakuona wewe kwa sababu unapingana na mimi na mimi ndo mjumbe.
Mjumbe hapana. Mjumbe tungeongea kwanza mjumbe.
Hayo ndo maongezi sasa, mkono tupo ulambwi. Inatokana na wewe umekuja kujaje? Umekuja na chochote?
Nimekuja na chochote ndio hapa lakini kidogo hapa.
Hebu tu shingapi tuone ulionayo hii.
Na kama hapa.
10,000 siwezi kupokea.
Ah, mjumbe ndo nayo hiyo, ishi nayo hiyo.
Nisikilize. Wale migambo wanaotoka kule wanaokuja, inabidi niwape kila mgambo posho, unanisikia? Kwa hiyo 10,000 nawapiga wale. Mimi nabaki mweupe kabisa. Kwa hiyo inabidi uongeze shilingi 10,000 ili nikusaidie tatizo lako.
Hii ni aibu.
Hiyo mjumbe.
Hapana. Hii hapa mimi hapa nawagaia wale pale, mimi nabaki sina kitu. Kesi yako iko mbele, cha kufanya sasa nikusaidie. Ongeza shilingi 10,000. Mimi nitakusaidia. Unasikia vizuri?
Lakini mjumbe unanikung'uta yani
Ongeza shilingi 10,000 mimi nikusaidie. Yule mama ana nia mbaya na wewe. Au nikuachie tatizo lako?
Hapana mjumbe.
Haya, lete sasa. Kwa sababu gani mimi nataka nikusovie tatizo likae sawa. Yule mama kaja hapa hai hai yuko juu juu. Inaonekana kabisa ana kisa na wewe.
Shika, umesema nikuongeze 10,000.
Ongeza shilingi 10,000 mimi nakusaidia. Wale mgambo wakija nawapa kidogo na mimi nabaki na kidogo. Kesi yako naimaliza mimi mwenyewe. Unanisikia?
Ilo umenikung'uta hatari. Sina hata 100 hapo hilo bana.
Sasa naomba unisikilize. Haya si ndio mambo sasa. Utakuja wewe nenda nyumbani, sawa? Ukishafika nyumbani usitembee tembee ovyo, yani usizurule zurule mtaani. Sijui unanielewa? Mimi nitamwambia huyu mwenye kesi kwamba yule pale nimemweka ndani. Lakini baada ya siku mbili wewe ukaonekana, nitamwambia kwamba alienda kuwekewa dhamana akatoka. Kwa hiyo tulia kwanza, nianze tena upya na kesi yako. Sijui unanielewa?
Basi sawa mjumbe. Hela umeshapata, naomba nisaidie.
Haya. Haya, karibuni bwana kwa mjumbe wenu hapa.
Sawa, kesi zisizo zinafika mbali bana.
Haina shida, nyinyi tu ndo mna, mimi sina shida.
Sawa sawa.
Wananchi wangu nyinyi mimi nawapenda kabisa. Karibu sana. Haya si ndo mambo sasa bwana. Sasa mtu anakuja kwa mjumbe, mjumbe nina kesi sina nikaiba ni. Unakuja na chochote bwana mjumbe. Bwana mimi nimekuja mjumbe, kwanza kabla sijaongea kabisa. Kamata hiyo. Mjumbe vipi umekula sijala? Kamata na hii. Sasa ndo mambo sasa. Hapa sasa mjumbe yule akija anampiga Kiswahili, anatoa tena shilingi 10,000 tena anampiga Kiswahili, yule akija tena anampiga tena Kiswahili, maisha yanaenda. Kumeanza kuchangamka sasa.
Jamani wana mtaa wenzangu. Ndio. Nataka leo niwaambie ukweli. Mjumbe anaomiliki huu mtaa, jamani ndio anayetuchonganisha. Ndio. Yaani leo mguu ba mguu be tukamkuta, yaani tutampiga.
Kwanza hapo kwenyewe na hasira naye kasababisha nimepigwa na mume wangu bila kosa.
Jamani mimi mwenzenu kanidanganya hana mke limeoa, kumbe limeoa. Mimi nisababisha mke wake kuja tunatukana. Nimesema twendeni leo mguu wangu mguu wenu, twendeni tukamkute. Wewe mjumbe, tunaomba tutolewe mume wako, fanya haraka.
Tena utoke haraka sana.
Kuna shida gani? Mbona mmekuja kimtaa kizima?
Wewe mtoe mume wako bwana wewe. Wewe vipi wewe? Huyo atoke huyo. Mjumbe gani huyo?
Aya sawa, namtoa jamani.
Mtoe huyo.
Mume wangu.
Mjumbe gani tapeli huyo?
Mjumbe. Mume wangu.
Mke wangu.
Kimtao chako kinakuita huko.
Wananchi.
Wananchi.
Wewe
Karibuni jamani.
wewe toka huko.
Karibuni. Wananchi leo wamekuja nyumbani. Sasa hizi jamani.
Hakuna nafasi.
Maskini, ngojeni kwanza. Mbona mmejikusanya watoto mtaa mzima? Shida nini jamani?
Wewe toka huko. Wewe mjumbe gani wewe mshenzi wewe?
Kuna shida gani sasa wananchi?
Shida nini toka huko?
Jamani, hebu bwana. Wewe nani?
Wewe njoo nje, njoo huku.
Wewe kijana, unasikia? Mbona mmejaa nyumbani? Kuna shida gani wananchi?
Wewe njoo huku.
Hadi watoto mmekusanyika nyumbani. Jambo gani? Kuna mtu kaua mtu jamani. Jamani, shida nini jamani? Jamani, kijana wangu.
Wewe mjumbe gani wewe?
Basi sasa naongezeni kijana, unasikia? Mimi hebu karibuni kwanza nyumbani. Karibuni bwana, karibuni ndani.
Wewe leo tuambie. Wewe
Karibuni.
huyu hatuambii kitu leo.
Tuongee, njoo tuongee.
Sawa, unataka
Sio sasa ndugu yangu nikwambie, unasikia? Mimi hapa swala langu ni moja tu. Mimi nilikuwa nataka nauliza nyinyi hapo kimetokea nini mpaka inaonekana
kimetokea nini kuhusu wewe?